Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Pugu Mnadani kujua mengi zaidi kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Simba. Tupo na pasi milioni, mzee wa pasi kama milioni 3 au trilioni ngapi leo? Simba anasema
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ametuwezesha tuko kwenye hamasa yetu kuelekea kwenye robo finali klabu bingwa Afrika, tuko Pugu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja katika kuhamasisha nia na mazumuni wana Simba waje wengi Lupaso. Kwa hiyo na imani na imani na imani wana Simba watakuja wengi Lupaso, tuje tuitapishe, tuje tuione robo finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo na uhakika wana Simba watakuja wengi sana kwa ajili ya kuisupport timu yetu kakangu.
pasi milioni ni kama vile Simba ipo mabegani, mabegani kwenu ni wana Simba. Mtafanya naye. Mabegani kwenu wana Simba, nini ambacho nakiona kwa dhidi ya Horoya? Kwa Mkapa ile kauli itaendelea kwamba kwa Mkapa toki mtu.
Yaani kawaida ni kawaida, tuna uhakika kuingia robo finali klabu bingwa Afrika. Tunajiamini, tunajiweza, kwa hiyo hatuna wasiwasi na wote wana Simba wote tunajiamini. Na ndio maana hata viongozi wetu wameamua kuweka viingilio rafiki kwa ajili ya wana Simba tuje wengi. Burudani kama Clatous Chama unaipata kwa 3000 unategemea nini? Kwa hiyo ndo
Burudani kama ya Chama unaipata?
unaipata kwa 3000 unategemea nini? Kwa hiyo viongozi wetu ni marafiki, wanajua mpira uko vipi. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba wengi tuje Lupaso, tutapishe Lupaso, tusiwe na wasiwasi na wote. Inshallah tutapata matokeo na tutaingia robo finali klabu bingwa Afrika.
Wana Simba wa riziki na ushindi ambao unapatikana goli moja. Simba hawajazoea kwa Mkapa, unahangaika kupata ushindi.
Target ya mwana Simba ni alama tatu. Alama tatu tumeanza kupata Uganda, tumekuja Lupaso tumepata alama tatu, na Horoya tunapata alama tatu, tunakwenda robo finali klabu bingwa Afrika. Haijalishi tunapata goli ngapi, alama tatu ndio tunazohitaji Lupaso na Horoya. Hiyo mwana Simba wote anajua kabisa lazima tuingie robo finali.
Robo finali kwa Simba ni kawaida.
Ndio maana yake tunaitamani, tunaitaka. Hamna mwana Simba anataka kucheza shirikisho. Mwana Simba anataka klabu bingwa Afrika, na ndo dalili za mvua. Ili ufike klabu bingwa, ufike finali au nusu finali, lazima uanze na robo kaka.
Dalili zinaonekana. Na mtani mwonaje mtani? Anatoboa?
Wao wanacheza shirikisho, sisi tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo ni mashindano mawili tofauti, kuna klabu bingwa na shirikisho. Hakuna mwana Simba sasa hivi ana akili ya shirikisho.
Unaonaje uwezo wa mtani? Unamwona akienda robo finali dhidi ya Mwarabu, na Mwarabu Jumapili.
Kwa mashindano ya kimataifa natakia kila la heri. Kwa vile ni ya kimataifa, siwezi kuwabeza. Ingekuwa kwenye ligi kidogo tofauti nayo.
Ingewachalua.
Kwa hiyo kwenye kimataifa niko nao.
Kimataifa uko nao.
Niko nao.
Na mtani nasema umeenda wote robo finali. Itakuwa ni kitu gani? Itakuwa ni kitu cha kipekee kuona timu zote zimeenda robo finali.
Ni tofauti, sisi ni klabu bingwa tunaingia robo finali, wao shirikisho wanaingia robo finali. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Tusifananishwe.
Ni tofauti, klabu bingwa ndio maana kuna hela klabu bingwa bilioni 1 na upuuzi, na shirikisho milioni 100 ngapi, sio 600 sio 500. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Hela tofauti.
Tofauti kubwa sana kama mbingu na ardhi kaka.
Nyimbo klabu bingwa kwa shirikisho.
Inajulikana na wote wanalielewa hilo.
Bwana waite wana Simba kwa Mkapa.
Waje kwa wingi, viingilio ni rafiki. Viongozi wetu wameamua kutoa kiingilio cha 3000. Wewe mwana Simba unabaki nyumbani unasubiri nini? Hivyo burudani kama Clatous Chama unaambia kiingilio 3000 unachelewa wapi? Kwa hiyo natuambia wana Simba tuje kwa wingi, tutapisha Lupaso, inshallah tutapata matokeo mazuri tu kaka.
Bwana wasalimie Grand Care.
Pamoja pamoja nikiwa kama balozi wao Grant Care, zile tiketi 20 za wafanyakazi Grant Care nao nafikiri kesho tutaenda kuwachukulia, sababu viongozi wetu wameamua kutoa tiketi kwa makampuni, tiketi 20 kwa 20,000. Kwa hiyo Grant Care nitaenda kuwachukulia tiketi 20 kwa mujibu wa kiongozi mkurugenzi Sebe Mwambage Grant kwa kango.
Bwana shukrani.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Sema tu picha basi kidogo.